Ni barabara yenye urefu wa kilomita 50 na gharama yake itakuwa bilioni 66.8. Itakuwa na upana. Tenda hii ilitangazwa mwezi wa pili mwaka huu, mwezi wa 4 wakarusha tenda. Waliokuwa wameomba walikuwa 17, walirusha tenda walikuwa 6. Mmoja katika hao 6 tumempata, anaitwa China International Cooperation Group au kwa kifupi CHICO, na yeye kama nilivyosema atajenga kwa miezi 24 au miaka miwili, hiyo ikijumuisha pia muda wa mobilization, muda wa matayarisho.
Mheshimiwa Waziri, barabara hii ni barabara muhimu sana kwa uchumi na maendeleo ya mkoa wa Tanga. Tanga kwa historia imekuwa ni sehemu ambayo ni destination. Mtu anayekuja Tanga alikuwa anakuja Tanga kwa sababu anaenda Tanga. Kwa kutengeneza barabara hii, Tanga inakuwa ni sehemu ya hub, maana yake ni trans. Mtu yeyote anaweza kutoka Dar es Salaam, badala ya kupita barabara kuu, anaweza kupita barabara ya Saadani, Pangani hadi Tanga na akafanya shughuli za kiuchumi na ikaleta mapato na maendeleo kwa wananchi wetu.
Waziri na mzee wangu Mfugale, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Hakika mmeitendea haki kauli ya Mwalimu ya 61 kwamba mmepata fursa na mmejua kutumia fursa hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema na maisha marefu, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Barabara hii imeliliwa kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini katika awamu hii ya tano ndani ya utawala wake tunaona sasa inaenda kujengwa. Ningetamani binafsi barabara hii kama itawapendeza basi ingeitwa Magufuli Road. Na nataka niwahakikishie kwa niaba ya viongozi wa Pangani, wananchi hawa watampa kura za kutosha sana Dr. John Pombe Joseph. Nani kama Magufuli? Wataweza? Lakini pia sina mashaka Mheshimiwa mbunge Jumaa Hamidu Aweso naye atapita kwa kishindo, pamoja na madiwani wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani imetekelezwa kwa vitendo. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa namwambia hapa mzee wangu Mfugale, mpaka kuja kwenu tumevunja nazi nyingi sana ndio umefika hapa. Pangani oye! Kwetu sisi hili ni jambo la kimapinduzi na la kihistoria, na tunashukuru kuwa sehemu ya historia hii. Mheshimiwa Waziri, kufunguka kwa barabara hii inaenda kufungua mkoa wetu wa Tanga kiuchumi, lakini pia inaenda kufungua wilaya yetu kiuchumi.
Ujenzi wa barabara hii tunakwenda kuinua uchumi wa wilaya yetu ya Pangani. Mama zangu, mmekuwa maskini sana. Leo mmeuza miandazi, biashara zenu hazikui, mnasema mmerogwa. Mimi niliwaambia hamjarogwa, ila wateja ni wachache tu. Lakini ujenzi wa barabara hii ya Tanga Pangani, leo mabasi yote yanatoka Mombasa, Arusha yatapitia Pangani. Mungu ape nini, wapendwa, ufukuze nzi, piga makofi. Lakini ujenzi huo wa wilaya yetu ya Pangani, vile viduku ambavyo tulikuwa tunacheza kwenye haifu, vile viduku ambavyo tulikuwa tukicheza kwenye baa, vimekuwa historia. Tutapanda mabasi ya kiyoyozi tuchezea Aweso wewe.
Niwape salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alitafuta bilioni 66 na milioni 800. Akasema, waziri wangu, hizi nenda kawape wananchi wa Pangani kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Tanga kuja Pangani. Na Mheshimiwa Rais wetu ndivyo alivyo, sio hapa tu, hata huko nyuma tulikotoka. Wafadhili wakisema sijui kuna mashaka, kuna mashaka, yeye huwa anatoa fedha. Na mnavyomfahamu, kodi inayokusanywa sasa hivi katika nchi yetu, jamani, hailiwi, inarudi kwa wananchi. Na ndio hii ameleta bilioni 66 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la, kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Tanga kuja Pangani. Hajaishia hapo tu, aliwaita watu wa maendeleo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Jamani, Niwape taarifa, amenituma, amepata fedha zaidi ya bilioni 350. Kwa hiyo daraja hapa Pangani kwenye kivuko tunaweka daraja, lakini baada ya daraja anajenga kilomita zingine 120, nazo zitaanzia hapa kuelekea huko, tunaelekea Bagamoyo. Jamani, nani kama Magufuli? Yule mzee yule akiamua ni lazima itekelezwe. Anawapenda.